السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إخواني في الله، katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia alhadithu tasi', hadithi ya 9, na hadithi hii ni hadithi ya kwanza ambayo tunayesimuliwa, anayetusimulia si mwingine ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah, wa huwa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Na kama tulivyonukuu katika darsa iliyopita maneno ya Imam Al-Hafidh ibn Abd al-Barr, ulama wamekhtalifiana jina lake kwa kauli takriban 70, na kauli ambayo ni mashhur ni jina lake ni jina Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi kutoka kabila ya Daus ambaye inarudi katika Qahtan, ambaye ni katika watu wa Yaman kama tulivyoangazia katika darsa iliyopita. Hakuna sahabi ambaye aliyetusimulia hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Abi Huraira. Tukasema alitusimulia zaidi ya hadithi 5,000. Kando na hayo, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu wa ardhah, tulisema alisilimu am Khaybar, mwaka wa Khaybar, mwaka ambao kulikuwa na vita baina ya Waislamu na Mayahudi katika mji wa Khaybar. Na pia tukaeleza kwa nini alisimulia hadithi nyingi kuliko masahaba wenzake, japo kuwa yeye alisilimu kuchelewa. Ni kwamba alikuwa ni mwenye kumlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya dhiki na katika hali ya taabu na katika hali ya njaa, na alikuwa ndani ya msikiti, hakuwa na biashara wala hakuwa na mke wala hakuwa na shamba kama vile walivyokuwa al-Ansar, wala hakufanya tijara, hakufanya biashara kama vile Muhajirin. Alikuwa ni katika ahlu sufa. Na leo insha Allah tutaendelea na hadith sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Hadithi yenyewe ni an Abi Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr radiyallahu anhu radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. حديثه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kwamba Abu Hurairah radhiyallahu anhu yeye mwenyewe alikuwa pale alipokuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tofauti na Abu Hurairah akisema anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema. Na anaposema hivyo huenda ameambiwa na masahabi wenzake walimsimulia kwamba Mtume alisema kadha wa kadha. Ndiyo maana utamwona Abi Hurairah radhiyallahu anhu akisimulia mambo ambayo kabla yeye mwenyewe hakuja Madina, kabla kusilimu kwake. Kwa nini? Kwa sababu masahaba walimweleza, na yeye kwa sababu ya uaminifu alikuwa hasemi sami'tu kitu ambayo hajasikia, jambo ambalo yeye mwenyewe hakumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesikia kupitia sahabi, alikuwa akisema ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Qal, asema ma nahaitukum anhu fajtanibuh, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yale ambayo nimewakataza basi ni lazima muepukane nao. Fajtanibu, ma nahaitukum anhu fajtanibu, yale ambayo niliwakataza ni lazima muepukane nao. Tofauti na yale ambayo yanayotuamrisha, ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, yale ambayo niliyoamrisha fanyeni kulingana na uwezo wenu. Angalia tofauti ya sheria ya Mwenyezi Mungu, uhusiano wangu na wako.
Ukiangalia uhusiano wetu na Allah inarudi katika nukta hizi mbili. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, maswali atakayokuuliza yatafungamana na haya mambo mawili. Nilichokukataza ulifanya? Why did you do it? Na nimekukataza. Hii ni sehemu moja ya swali. Na maswali mengine utakayoulizwa na Mwenyezi Mungu inarudia katika nukta hii. Nilikuamrisha, ulifanya? Basi hivyo ndo ilivyo. Na the relationship between us and Allah goes back to these two things, do's and don'ts. Mwenyezi Mungu haangalii nasaba yako, Mwenyezi Mungu haangalii ilmu yako, Mwenyezi Mungu haangalii kabila yako, Mwenyezi Mungu haangalii rangi yako. Mwenyezi Mungu atakuangalia na atakufanyia hisabu kulingana na haya mambo mawili, nothing else. I told you to do it. Did you do it? I told you to keep away from it. Did you keep away from it? Bas, hakuna mambo mengine. Biikhtisar, uhusiano wetu na Allah inarudia katika if'al la taf'al, fanya hii na hili usilifanye, fanya hili na hili usilifanye. Na hivyo ndo ilivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Hapa asema yale niliyowakataza achaneni nao, lazima muachane nao, na yale ambayo naambiwa muyafanye basi fanyeni, lakini kulingana na uwezo wenu. Sasa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza hakuna khiari, there is no option, there is no option. Kila mmoja lazima aepukane nayo, lakini yale ambayo amekuambia uyafanye, basi kuna kidogo khiari, na khiari yenyewe inarudia katika uwezo wako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Na tutafafanua zaidi kwa nini ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo hizi mbili. Why these two things? Sababu ya kutoa miongozo hizi miwili asema fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, sababu kubwa ya wale waliokuwa kabla yenu ambao ni Mayahudi na Manasara na wengineo pia, lakini min qablikum ikija sana sana wanaokusudiwa ni Mayahudi na Manasara. Tutafafanua zaidi. Kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. The biggest reason, sababu kubwa ya watu waliokuwa kabla yetu kuangamia ni kwamba maswali yao yalikuwa ni kupita kiasi, kisha walikuwa wakiwapinga na kuenda kinyume na vile mitume wao walivyoambia. Sababu kubwa ya watu kuangamia waliokuwa kabla yetu yanarudia katika haya mambo mawili: wao kuwa ni wenye kuuliza maswali ambao hawafai kuyauliza, na sababu ya pili kuenda kinyume na vile mitume wao waliowaambia. Na sisi pia ummatu Muhammad, sababu yetu ya sisi kuangamia na kuwa ni wenye kurudi nyuma baada ya sisi kuwa ndo watu wa mbele ni kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, hadithi hii ina faida kadhaa. Faida ya kwanza, ulama wanasema wujubu al-kaffi amma naha anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ni lazima ukisikia mtume amekukataza jambo fulani, ni lazima uepukane nao. Katika mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza, katika mambo ametukataza mathalan ni sisi kuwasalimia wanawake ambao si maharamu wetu kwa mkono. Kuwasalimia kwa mkono Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametukataza, na kila mmoja yuweza hii, kila mmoja yuweza. Sasa ni lazima kuepukana na kitu chochote ambacho mtume ametukataza. Hii hauna option, hauna khiari. Everything ambayo ametukataza, everything that he has forbade us, we have to, lazima tuepukane nao. Na mfano mdogo niliotoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afadhali uchukue kaa la moto ukaliweka katika mkono wako ukalishikilia hilo kaa la moto mpaka ikazimika, kuliko wewe kumgusa mwanamke ambaye si mahram yako, mwanamke ajnabi, ukampa mkono wako. Afadhali ushike kaa la moto, bali afadhali msumari iliyokuwa moto ukadunga kwa kichwa ukapigwa nalo ikaingia ndani, ni bora zaidi kuliko wewe kumgusa mwanamke ambaye si ajnabi. Afwan, kumgusa mwanamke ambaye si mahram yako, mwanamke ambaye ni ajnabi, ambayo sheria inakuruhusu kumwoa, lakini wewe umeenda umemsalimia. Tofauti na mwanamke ambayo ni mahram, wewe ni mahram kwake, mathalan mamako, dadako, shangazi, mamako mdogo, binti yako, hao mke wako, ukiwasalimia kwa mkono hakuna shida. Lakini baada hapo kazini yako kumsalimia kwa mkono mwanamke ajnabi, au mawaraa dhalik, au zaidi ya hapo, mtu wafanya kazi pamoja ukampa mkono mwanamke, yote hayafai. Sasa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Faida ya pili, yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza haiangaliwi ni kidogo ama ni kubwa, ni nyingi ama ni chache, haiangaliwi. Almanhiyu anhu yashmalu alqalil walkathir. Everything aliyetukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tuepukane nao. Mathalan, nahana anir riba fayashmalu qaliluhu wa kathiruhu. Alitukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam riba, na riba haijalishi kama ni kidogo ama ni nyingi, maadamu ametukataza yote lazima tuepukane nao. Faida nyingine tunayopata ni kwamba inapokuja katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha ni kulingana na uwezo wako. Annahu la yajibu min fi'li al-ma'mur illa ma kana mustata'an. Yani twatakikana, si lazima kuyafanya kila kitu aliyotuambia ila kulingana na uwezo wako. Mathalan, katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, yale ambayo niliwaambia au nilioamrisha muyafanye, basi fanyeni kulingana na uwezo wenu, muyatende kulingana na uwezo wenu. Na hii ni vile pia Allah alivyotuambia. Pia Allah yale ambayo ametuamrisha kulingana na uwezo wetu. Katika Qur'ani Allah asema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kulingana kadri na uwezo wenu. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hakalifu nafsi ila kulingana na uwezo wao. Tayib, mathalan katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha ni qiyamul layl, ni kuamka usiku na kuswali, kuamka usiku na kuswali. Hii ni amri kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali katika hadithi Jami'i Tirmidhi, hadithi Abi Darda radhiyallahu anhu asema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alaykum biqiyamil layl, fanyeni bidii, ni lazima muwe ni wenye kuamka usiku muswali qiyamul layl. Na hii ni amri, lakini amri kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kulingana na uwezo wa mtu. Kuna wale ambao baada salati al-isha wanakuwa ni wenye kuswali, wakawa ni wenye kuswali na pia kumaliza kila kitu na witr. Wakienda kulala hawataki kuamka mpaka ikifika kabla alfajr wanajiandaa wanakuja msikitini. Hii kulingana na uwezo wa mtu. Na hivi ndio ilivyokuwa hali ya sahabi gani ambaye alikuwa akimalizana baada al-isha, yeye alikuwa hataki. Sahabi gani ambaye alikuwa baada al-isha ndo alikuwa akiswali qiyamul layl yake? Naam, ahsant, Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar radhiyallahu anhu baada salat al-isha alikuwa akiingia katika kona akiswali akiwa ni mwenye kumaliza swala zake zote na witri, kisha ndo yualala. Hivi ndo alivyokuwa Abu Bakar radhiyallahu anhu wa arda. Na wengine masahaba Walikuwa wakiwa ni mwenye kumwiga Nabillahi Daud alayhi salam. Walikuwa wakilala kisha wakiamka katikati ya usiku wakiswali, kisha wanarudi kulala, kisha ndo wanakuja alfajiri msikitini. Na hii ndo qiyam al-layl ambaye alikuwa akiswali Nabillahi Daud alayhi salam, na masahaba pia wengine wakawa wanaiga. Na kuna wengine hawa baada al-isha moja kwa moja wanalala, pia usiku katikati hawamki, wanangojea katika masaa ya mwisho, masaa za mwisho za usiku kabla salati al-fajr ndo wanamka kuswali. Na hivi ndio ilivyokuwa hali ya sahabi nani? Umar. Ahsant, umebahatisha. Ahsant, jazakallah khair. Umar radhiyallahu anhu alikuwa akiswali kabla salati al-fajr, na hii ni qiyamul layl. Sasa angalia, kila mmoja anaambiwa fanyeni kulingana na uwezo wenu. Kwa hivyo amri kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, amri kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba ikiwa munafanya jambo au nimewaamrisha mufanye kitu, fanyeni kulingana na uwezo wenu. Sasa wewe jiulize, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha tuswali usiku, wewe waweza kufanya vipi? Si lazima uamke kabla alfajr, maybe 1 hour 2 hour, uamke saa 8 saa 9 usiku, si lazima. Angalia uwezo wako. Waweza baada al-isha, ahlan wa sahlan. Waweza ukalala ukaamka baadaye. Kama mathalan kuna watu wengine wana tabia kuamka katikati ya usiku, wanaenda chooni kwa sababu haja ndogo ama haja kubwa, sana sana ni haja ndogo, wakinywa maji lazima waamke usiku. Sasa wakishaenda chooni, wakishafanya haja zao, wakitawadha, ndo usingizi usharuka, wanaswali alafu wanarudi kulala. Ikifika saa 9 wanalala 2 hours kabla alfajr wanakuja. Na wengine wale wafanyaje, wanalala usiku mzima mpaka inapofika masaa machache kabla alfajiri, maybe 1 hour, 1.5 hour, 2 hours, saa 9 usiku 3 am ndo wanamka wanaswali. Kwa hivyo amri kutoka Mtume wa kuswali usiku ni kulingana na uwezo wenu. Nafikiri imefahamika. Lakini makatazo hauna khiari. Kitu akikukataza you have no option. Lakini jambo amekuamrisha ni kulingana na uwezo wako. Nafikiri mfano huo qiyamul layl imeeleweka. Tayib, katika faida ya hadithi hii ni kwamba mmoja anaposikia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au makatazo yake, hatakikani kuifanya kwamba ni kitu kidogo, kwa sababu ukisema hii ni je, hii ni wajib ama si wajib, maadamu Mtume amesema basi tutafanikiwa tukiyafanya. Maadamu Mtume ametukataza tukiepukana nao tutafanikiwa. Lakini sababu ya watu kuangamia ni kukhalifu mitume wao, na tutakuja tutatoa mfano. Ulama wanasema anna al-umam as-sabiqata halaku bikathrati musaalatihim wa halaku bikathrati ikhtilafi ala anbiyaihim. Waliokuwa kabla yetu sisi wamekuwa ni wenye kuangamia kwa sababu ya wao kuwa khalifu mitume wao na kuwauliza maswali ambayo hawafai kuwauliza. Sasa yule ambaye atakayefuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atafaulu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema waman yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, atakayemtii mtume wangu basi amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usione ya kwamba ukifuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna, si sunna. Don't even look at that. Wewe ujue ya kwamba ukifuata amri ya Mtume umefuata amri ya nani? Ya Allah. Sikizeni maneno hii katika Sura An-Nisa, Allah anasema waman yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Ukimsikiza mtume wa Mwenyezi Mungu umemsikiza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba kufaulu kwetu ni katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na kuangamia kwetu ni kutomfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi kufanikiwa duniani bali hata kufanikiwa akhira ni sisi kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadalilu ala hadha hadithi almashhur, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu ummatu Muhammad, kila mtu ataingia janna katika ummatu Muhammad, kila mtu ataingia janna illa man aba, illa yule ambaye atakayekataa. Whoever who doesn't want hataingia janna. Masahabu wakashangazwa, kwani kuna mtu hataki kuingia janna? Qila man yaba ya Rasulullah, ni nani ambaye atakataa kuingia janna? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha ni nani ambaye hataki kuingia janna. Qala man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi, atakayefuata maamrisho yangu, atakayenisikiza, whoever obeys me dakhala aljanna, ataingia janna. Waman asani, na yule atakayenikataa, yule ambaye atakayekataa mafundisho yangu, ataenda kinyume na vile ninavyomwambia, whoever disobeys me faqad aba, amekataa kuingia janna. Waman asani faqad aba. Kwa hivyo sisi si kuangamia duniani peke yake, bali mtu kuangamia kesho akhira inarudia katika sisi kukhalifu mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah nitajaribu nifafanue baadhi ya mambo ili mjue vipi mtu anapomtii Mwenyezi Mungu na mtume wake anafaulu, na mtu anapomuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake anakuwa ni mwenye kuangamia. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifanya bidii wasimuasi mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisema jambo walikuwa wakifanya automatically. Nitataja mifano miwili. Mfano wa kwanza, kisa iliyokuja katika Sunan Abi Daud. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaambia watu waliokuwa wamekaa msikitini. Abdullah ibn Mas'ud mwenyewe tusimulia, asema lamma stawa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm al-jum'ah ay ala al-minbar khatiban qala ijlisu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku moja, siku ya Ijumaa tena, aliambia masahaba ijlisu, kaeni, kaeni. Qala fasami'a dhalika Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud asema nikasikia mtume akisema nikae. Sikutaka hata kuendelea kwa sababu alikuwa yuingia msikitini, alikuwa pale mlangoni. Asema hata sikutaka kuingia, maadamu amesema nikae, nikakaa hapo hapo nilipokuwa. Lakini alikuwa amekaa wapi? Mlangoni. Qala fasami'a dhalika Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fajalasa ala bab almasjid faraahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuona, akamwambia taala ya Abdullah ibn Mas'ud, taala, njoo, njoo kaingie ndani, njoo karibu. Kwa nini Abdullah ibn Mas'ud amekaa pale? Kwa sababu alipokuwa yuingia msikiti imeambatana, it coincided na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema ijlisu, kaeni chini. Maadamu amesikia ijlisu, alikaa pale pale alipokuwa, hata kama ni mlangoni. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona alikuwa ni mwenye kuingia ndani, akawa ni mwenye kukaa. Mtume akamwambia ingia ndani. Na masahaba, hii ni amri wamepewa, kaeni, and they all sat down. La pili, tatoa mfano wa jambo ambalo wamekatazwa. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu atueleza Abdullah ibn Abbas juu ya sahabi ambaye alikuwa msikitini. Hadithi hii iko katika Sahihi Muslim. Abdullah ibn Abbas asema raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khatiman min dhahabin fi yadi rajul. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya msikiti amemwona sahabi mmoja ambaye amevaa pete la dhahabu, gold.
Na sisi tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza wanaume wasivae dhahabu. Qala fanaza'ahu alayhi salatu wassalam fataraha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akachukua, akashika kidole cha yule sahaba akaitoa. Fanaza'ahu fatarahahu, akaitupa chini. Waqala, akasema, ya'midu ahadukum ila jamratin min nar fayaj'aluha fi yadihi, mmoja wenu avaa dhahabu ili hali yeye ni mwanamme, akusudia kuvaa moto katika kidole yake, yeye mwenyewe ndio yuajivisha. How comes mtu anajivisha moto katika kidole chake? Kwa nini? Kwa sababu mwanamme hafai kuvaa dhahabu. Akaichukua Mtume sallallahu alayhi wasallam akamvua na akaitupa chini. Basi yule sahabi akaleta istighfar. Masahabi wenzake wakamwambia, kweli hata kama huivai, chukua nenda kauze, itakuwa ni faida kwako pete ya dhahabu. Na wajua zama hizo dhahabu, masahaba hawakuwa ni matajiri, wengi wao hawakuwa ni matajiri. Faqila lirrajul, akaambiwa yule mtu, baada ma dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipoenda zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja yuangaliana, wanakuwa ni wenye kuangaliana. Akaambiwa, khudh khatimaka fantafi' bihi, chukua pete yako unufaike, kaiuze upate pesa. Faqala la wallahi, akasema la wallahi la akhudhuhu abada, siichukui hii kabisa kabisa, sitawahi kuichukua. Waqad tarahahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kitu Mtume ametupa niichukue, haina khairi na mimi sitaki. Akaiacha, mtu yote mwingine akachukua, akaenda akanufaika nao. Kwa hivyo hivi ndo masahaba walivyokuwa, wakikatazwa kitu they took it very seriously, wakiamrishwa kitu they took it very seriously. Ayuha almu'min, ni vizuri tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaleta mitume ili watufafanulie ujumbe wake. Bila mitume hatuwezi kufahamu Qur'an. Bila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kufahamu al-Qur'an. Bila Nabillahi Isa haongeweza Banu Israil kufahamu Injili. Bila Nabillahi Musa alayhi salam Banu Israil hawangeweza kufahamu Taurat. Bila Nabillahi Daud Banu Israil hawangefahamu Az-Zabur. Vitabu hivi vitukufu hatungeweza kufahamu na hatungejua Mwenyezi Mungu yakusudia nini ila kupitia mitume ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Allah anamwambia mtume wake, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Allah anamwambia mtume wake, tumekushukishia hiki kitabu wewe tibyanan, ibainishe kila kitu, tibyanan likulli shay wa hudan, na iwe ni mwongozo, wa rahmatan, iwe ni rahma, wa bushra lilmuslimin, na iwe ni bishara kwa Waislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa ni mwenye kupewa uwezo wa kuwapatia watu mwongozo. Amepewa sunna na amepewa mafundisho kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Qur'ani hii bila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatungeifahamu. Allah Rasul sallallahu alayhi wasallam atueleza katika hadith tulivyosimuliwa na Al-Miqdam ibn Ma'di asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema juu ya maneno ambaye Allah amempatia, ala inni utitu alkitaba wa mithlahu ma'ah. Allah, jueni ya kwamba, ala, jueni ya kwamba, inni, kwa hakika mimi, utitu alkitab, nimepewa kitabu. Kitabu gani? Alquran. Wa mithlahu, na mfano wake ambayo ni as-sunna. Kisha akawa ni mwenye kutuonya, and this has already happened. Subhanallah, haya ambaye mtume anayetueleza yashatokezea. Asema, ala yushiku rajulun shab'anun ala arikatihi yaqulu alaykum bihadha alquran fama wajadtum fihi min halalin faahilluhu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu ala wa inna ma harrama rasulullah sallallahu alayhi wasallam mithla ma harrama Allah. Kuna watu wasema Mtume sallam watakuja baada yangu, wamekaa wameshiba katika viti vao, wakiambia watu, hebu nyi fateni Qur'an, wacheni na hii mambo ya sunna sunna, achaneni na kile mtakayopata katika Qur'ani ya halali fuateni, kile mmepata katika Qur'ani ya haramu epukaneni nao. Bimaana achaneni na hizi mambo ya sunna na nini, forget about it. Mtume sallam asema, ala wa inna ma harrama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mithlu ma harrama Allah, nikiharamisha jambo ni vile Allah alivyoharamisha, hakuna tofauti, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa kubainisha Qur'ani. Katika suratu Ibrahim Allah anasema juu ya mitume wake ambao wanaotumwa, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi liyubayyina lahum fayudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha' wa huwa al-azizul hakim. Allah anasema wama arsalna min rasulin, hakuna mtume ambaye tutakayemtuma illa bilisani qaumi, illa yule mtume anatumwa awe ni mwenye kujua lugha ya wale watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumwa kwa Waarabu alikuwa yajua lugha ya Kiarabu. Sasa hakuna mtume ambaye atapelekwa kwa watu kama hajui lugha. Lazima awe yajua lugha ya wale watu ili ujumbe ifike. Qala liyubayyina lahum, wapate kuwabainishia yale ambaye Mwenyezi Mungu anayokusudia katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wama anzalna alayka alkitab, hatujakushukishia wewe kitabu Muhammad, illa litubayyina lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama anzalna alayka alkitab, hatujakushukishia wewe kitabu, yani alquran, illa litubayyina lahum alladhi ikhtalafu fihi, illa uwaeleze na uwabainishe yale ambayo waliohtalifiana ndani yake, wa hudan, na mwongozo, wa rahmatan liqaumi yu'minun, iwe ni rahma kwa wale ambao walioamini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima tufate vile alivyotuambia. Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wama kana limu'minin, haimpasi kwa mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu, wala mu'minatin, wala haimpasi kwa mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, akipitisha jambo Mwenyezi Mungu na mtume wake wakiwa ni wenye kuhukumu na kusema fanyeni hivi au epukane na au epukana na hili, ayakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haipasi mu'min sawaan ni mwanamme au mwanamke aseme ni khiari yangu, if I want I'll do it, if I want I'll not do it. Hivyo sivyo hali ya mu'min, haimpasi. He doesn't have an option. Wewe ukiambiwa kitu na Mwenyezi Mungu, ukiambiwa kitu na mtume wake, sami'na wa ata'na, nimesikia na nimekubali. Lakini yule ambaye atakayesema I have an option, if I feel like it I'll do it, if I don't feel like it I'll not do it, la, mwenye kufanya hivyo atakuwa amemaasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Asema Mwenyezi Mungu, waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema waman ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi wao wajue ya kwamba wameandaliwa waingizwe ndani ya moto wa Jahannam, khalidina fiha abada, Watadumu ndani kule muda mrefu. Katika aya Mwenyezi Mungu asema, waman yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah waman tawalla fama arsalnaka alayhim hafidha. Yule atakayemtii Allah, atakayemtii mtume wa Mwenyezi Mungu, basi amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumalizia, wale ambao wanamkhalifu mtume, kuna wale ambao wamekuwa ni wenye kumpinga mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuna wale ambao wanakuwa ni wenye kumchukia. Yeyote ambaye atakayempiga vita mtume wa Mwenyezi Mungu na kumchukia, basi huyu ataangamia. Hakuna mtu ambaye atakayefanya uadui na Rasulullah ila yeye ataangamia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar, kisha inna shani'aka huwa al-abtar. Inna shani'aka, inna mubghidhaka, yeyote anayemchukia mtume Mwenyezi Mungu basi huyu ataangamia. Na yule ambaye wenye kumfanyia istihza mtume sallallahu alaihi, huu ni mwenye kumchukia. Na yule ambaye anayefanyia istihza mitume ya Mwenyezi Mungu, mwajua maana istihza? Istihza kwa Kiswahili ni kukejeli, making fun of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mocking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in English, mockery. Yule mwenye kufanya istihza, mwangalie mtume asemaje, mwangalie hivi. Bad manners ni tabia mbaya, hufai kumfanyia mwanadamu yoyote. Fakaifa yule mwenye kumfanyia mtume wa Mwenyezi Mungu istihza? Na hii ndio ilikuwa ni hali ya munafiqin, hali ya munafiqin. Mwenye kumfanyia istihzai mtume wa Mwenyezi Mungu hukumu yake ni nini? Bali saa zingine wanakuwa ni wenye kumzungumzia Rasulu sallallahu alaihi wasallam, japokuwa mtume hasikii wala masahaba wengine hawasikii, ila Allah anasikia. Na Allah akisikia anashukisha aya na wahi kupitia Jibril ampatie information nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vya Tabuk wakaanza munafiqin kuwafanyia istihza mitume wa Mwenyezi Mungu, mitume wa Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu na masahaba. Angalia tumbo yao vile ilivyo, angalia wale vile walivyo, angalia hawa hawajui kupigana, angalia vile walivyokuwa waoga. This is what they did katika Ghazwat Tabuk, munafiqin. Allah akashukisha aya, Allah anasema yahdharu almunafiquna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Allah anasema munafiqin wanaogopa na wako chonjo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atashukisha sura kueleza yale ambao wanaoyafanya, japokuwa Rasul hajui na masahaba wale wema hawajui, lakini munafiqin wakifanya kitu Allah anashukisha wahi. Sasa munafiqin hata wakifanya makosa wanasema lakini baadaye mtume atakuja kujua. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia yahdharu almunafiquna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Munafiqin wanakuwa katika hali ya chonjo, wakiwa ni wenye kuogopa ya kwamba Allah atawafedhehesha, Allah atawafedhehesha, watakuwa ni wenye yale ambayo yaliyomo ndani ya nyoyo zao Allah atazileta nje. Ndio maana katika majina ya Suratu Tauba, na hii ni aya katika Suratu Tauba, Suratu Tauba Allah subhanahu wa ta'ala hakuanzisha na bismillahir rahmanir rahim, baraa inaanza moja kwa moja. Na hii sura hujulikana kama Suratul Fadhiha, Suratul Fadhiha, miongoni mwa suratu majina Suratu Tauba, Suratul Fadhiha, sura ambayo inafedhehesha, inatoa aibu za munafiqin. Everything that they do, every sign that you need about a munafiq iko katika hii sura. Sasa Allah anasema munafiqin wanaogopa ya kwamba Allah atashukisha Qur'ani na sura kueleza yale ambao wanayoyaficha katika nyoyo zao. Wakifanya istihza, Allah anamwambia mtume wake Yahdharu almunafiquna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Endeleeni kufanya istihza, Allah ataleta nje mkiwa peke yenu, zungumzeni vile mnavyotaka juu ya mtume wangu, kila kitu mnayoyasema nitaleta nje, mtapata kujulikana na aibu yenu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaendea munafiqin, akawauliza, mbona mmesema hivi na hivi na hivi juu yangu na masahaba wangu? What is your intention? Mnakusudia nini? Kwani nyinyi si waumini? Lakini ni munafiqin. Allah anasema wala in sa'altahum, na ukiwauliza ye Muhammad, wao walipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni ya Rasulullah, safari ilikuwa ni mbali, tulikuwa tupiga story tu ile kupitisha time, but hatukukusudia sisi kukufanyia wewe istihza wala masahaba wako. Allah anasema wala in sa'altahum, na ukiwauliza kwa nini wanafanya istihzai, la yaqulun, watakuwa ni wenye kusema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, it was just a joke, ni mchezo tu, we never meant it. Allah qul, Allah anamwambia mtume wake, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah anawaambia e Muhammad, qul, waulize, abillahi, munamfanyia istihzai Allah, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, wa ayati, na aya za Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, ndo you're making a joke out of Allah and his Quran and his prophet, mockery, mkiwafanyia istihzai na kuwakejeli. Basi Allah anawaambia la ta'tadhiru, don't bring any excuses, qad kafartum, nyinyi mshakuwa makafiri, it's confirmed, nyinyi ni makafiri. Qad kafartum ba'da imanikum, hata mkiwa mulikuwa na imani mshatoka katika Uislamu. Hii ni dalili ya kwamba ulimi, mtu akiwa ni mu'min akasema yeye ni Muislamu, ulimi wake inampelekea atoke nje ya Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ni kumfanyia istihzai mtume wake. Kwa hivyo tumesema wale ambao wanamkhalifu mtume wako katika different levels. Kuna wale ambao wanamchukia Mtume Muhammad, sasa hawa hata tuzungumzi juu yao, hawa wataangamia, inna shani'aka huwal abtar. Alafu tuje kuna wale ambao hawamchukii lakini wanamfanyia mchezo mchezo, they joke around na kumfanyia istihza and doing mockery, hao pia wanatoka katika Uislamu if they are not careful. La ta'tadhiru. Mpaka mmoja yuwakuja mbele ya Mtume SAW sallam, washaambiwa kwamba Mtume akawasomea aya hii, basi wanakuja mbele ya Mtume SAW sallam wanasema, ya Rasulullah, kunna nakhudhu wa nal'ab, we were just joking. Mtume SAW sallam hazidishi, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da iman, don't, msitafute excuses, mumekufuru. Aina ya tatu ya kumkhalifu mtume ni kutofuata amri yake, kutofuata amri yake. Na hii hudhihirika katika aya katika Suratul Nur. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Allah anasema katika Suratul Nur, wawe ni wenye kuwa katika hali ya hadhar, ya chonjo, wawe chonjo, na ni onyo pia, alladhina yukhalifuna an amri, wale ambao wanaenda kinyume na amri ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo si lazima katika Qur'an, hata sunna, maneno ya mtume akikwambia be careful, don't go against him. Asema falyahdhar alladhina, wawe nawaonya, Allah anasema nawaonya, alladhina yukhalifuna an amri, wale ambao wanaenda kinyume na amri ya mtume wangu, antusibahum fitna, wasije wakapatikana na fitna, au adhabun alim, au wakapatikana na adhabu ilikuwa kali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam Aliwaamrisha masahaba jambo fulani na wakashindwa kufuata, wakamkhalifu mtume wake. Toka siku hiyo ilikuwa ni darsa, hawajawahi kumkhalifu mtume tena. Katika mwaka wa 3 wa Hijra, katika vita vya Uhud, it was an example for the rest of their life. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, in raaitumuna, mkituona katika vita, takhatafna at-tayr, tunakuwa ni wenye kuliwa na ndege, vultures, fala tabrahu makanakum, musitoke juu ya jabali. Fala tabrahu makanakum hadha, musitoke juu ya hii jabali, hatta ursila ilaykum, mpaka niwaambie muje. Wa in raitumuna hazamna alqaum wa wata'nahum, na mkiona kwamba tumeshinda sisi pia, fala tabrahu hatta ursila ilaykum, musitoke mpaka niwaite. Simple clear instructions. Juu ya hii ya jabali, tukishinda musishuke mpaka niwaite, tukishindwa musishuke mpaka niwaite. Vita masahaba wakashinda vita vya Uhud mwanzo, kufaru Quraish wakaenda zao. Walikuwa juu ile jabali ndogo ambao walikuwa kiwachunga masahaba na mtume, na walikuwa wakiwazuia, walikuwa at a very high, high level, hawakuwa on the ground. Na katika hali kama ile ni kama mtu yuko juu ya jabali hivi sasa, mtu yuko na sniper shot. Sasa wao walikuwa na mishale, wanayekuja kwa nyuma wanamrusha mishale, wanarudi. Sasa masahaba waliposhinda wakavunja amri ya mtume, wakashuka wengine watu 40 wakabakia 10. Khalid ibn Walid kabla kusilimu alirudi, alikuwa na fursan, ambao walikuwa juu ya farasi wanajeshi 300. Akaja kwa nyuma akawamaliza wale 10. Kisha masahaba hawana habari, wanakuwa ni wenye kuokota okota. Basi wakaja wakavamiwa, wakauawa wenye kuuawa, Musab ibn Umair, Hamza, mambo mingi, hasara nyingi iliyopata. Na yote ilikuja katika kumkhalifu mtume. Tukishinda musishuke mpaka niwaite, tukishindwa hata mkiona tunaliwa na ndege musishuke mpaka niwaite. Lakini walivunja amri hii na hasara iliyopata mashhur, masahaba 70 waliuawa. Lakini ilikuwa ni funzo kwa masahaba. Toka siku hiyo hawakukhalifu amri ya mtume, ikawa ni funzo kwao. Hawakuwahi kukhalifu amri ya mtume mpaka mtume alipokufa, hawakuwahi kukhalifu. Kwa hivyo darsa kubwa tunayopata ni kwamba mwenye kumkhalifu mtume hafanikiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innama ahlaka man kana qablakum, sababu ya wale ambao fa innama ahlaka alladhina min qablikum, sababu ya wao waliokuwa kabla yenu kuangamizwa, kathratu masailihim, maswali ambayo hayana maana. Kama Banu Israil wanaambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anawaambia, anaamrisha muchinje ng'ombe. Eni ng'ombe. Wakataka kujua huu ng'ombe yuko vipi, huu ng'ombe wataka iwe rangi gani, huu ng'ombe yuwafanya kazi gani, huu ng'ombe yuko umri gani? Maswali mingi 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 that is unnecessary. Sasa kila wanavyouliza maswali mambo yanazidi kuwa ngumu. Waliambiwa nyinyi chinjeni ng'ombe, ng'ombe yote chukueni chinjeni, lakini kwa sababu na watu kuuliza maswali ambayo hawafai kuuliza, especially maswali ya ghaib yaliyofichika, adhabu alqabr, kweli watu wanapata adhabu? Mbona tukifukua tunaona vile vile, huwa inakuwaje? Kiyama kweli itakuwa? Hii moto wa jahannam petroli yake haiishi, inatumia gesi, itakuwa vipi? Maswali haina la jadwa, haina mbele wala nyuma. Sasa haya maswali hasatan katika mambo ya ghaib, mambo ambayo yaliyofichika. Moja asema hao malaika kweli wako, na utakuja utaona. Na malaika wa kwanza utamwona ni malakal maut. Malaika wa kwanza utakaomwona Ni malakal maut na wale ambao wanaokuja naye. Kwa hivyo haya ni funzo, haya ni mafunzo ambayo lazima tuepukane, tuyajue, tuepukane na maswali ambayo yatatupelekea sisi kutoka katika dini. Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na wao kwenda kinyume na mitume wao. Sababu kubwa ya wao kuangamia ni hiyo, na sababu kubwa sisi kuangamia ni hiyo. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sahbihi wa sallam wa sahbihi wa sallam wa sahbihi wa sallam.